Habari za asubuhi. Nimewaita hapa kama ilivyo kawaida yetu kutoa taarifa mbalimbali katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa jina naitwa Amos Makala, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ninao furaha kuwatangazia wananchi wa mkoa wa Mwanza kwamba tarehe 29 tutakuwa na ziara ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Mwanza. Mheshimiwa Rais anatarajia kuwasili katika mkoa wetu wa Mwanza tarehe 29 mchana na atakuwa na ziara tarehe 30 ya kukabidhi zana za uvuvi kwa wavuvi na vikundi mbalimbali katika kanda yetu ya Ziwa. Wanufaika wa mradi huo wako katika mikoa yetu ya kanda ya Ziwa. Na watu wenye shughuli hii walioratibu zana hizi za uvuvi ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Kwa hiyo mimi nawatangazia kama mkuu wa mkoa juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais, na nitumie fursa hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi katika mapokezi kuanzia siku ya tarehe 29 katika uwanja wa ndege wa Mwanza na tarehe 30 katika shughuli ya ukabidhi zana za uvuvi itakayofanyika katika uwanja wa Nyamagana. Taratibu zote na maandalizi yote yamekwisha kufanyika. Kwa hiyo na milango ya uwanja huo itakuwa wazi kuanzia saa 12 asubuhi. Mageti yote yatakuwa yamefunguliwa na wananchi wengi watapitia katika kituo cha stesheni na kupita nyuma ya uwanja. Milango yote itakuwa imefunguliwa. Mnakaribishwa wananchi wote, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa, mnakaribishwa wananchi wote tuje kumlaki Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amefanya kazi kubwa na ya kihistoria katika mkoa wetu wa Mwanza na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba wananchi wote watapata fursa ya kuja kumlaki na kumsikiliza Mheshimiwa Rais tarehe 29 katika mapokezi na tarehe 30. Nawakaribisha wote. Na nyie waandishi wa habari, niwaombe tuendelee kuhabarisha umma wa wananchi wa mkoa wa Mwanza na mikoa jirani ya kanda ya Ziwa kuhudhuria kwa wingi katika mapokezi na katika mkutano wa hadhara utakaofanyika katika uwanja wa Nyamagana.
Kwa nataka kufahamu akija anakuja kukabidhi tu hivyo vifaa na kurudi au atakuwa na mambo mengine ambayo atayafanya?
Kwa ratiba tulionayo kwa sasa ni kwamba atawasili tarehe 29, alafu atakuwa na shughuli ya tarehe 30, na baada ya hapo hilo ndio ratiba yake kwa tarehe 30. Lakini yeye ni mkuu wa nchi, akinishtukiza akasema nataka ziara wilaya zote, kwa hiyo siwezi kumpangia, lakini kwa ratiba tulionayo ni mpaka tarehe 30, na akishafanya tukio hilo basi ataendelea na ratiba zingine.
Na vifaa hivyo ambavyo anakuja kukabidhi ni wanufaika ni wa mkoa wa Mwanza tu au ni mikoa yote ya?
Ni mikoa yote ya kanda ya Ziwa inayohusika na uvuvi, na takwimu zote tutazipata, atatoa maelezo waziri wa mifugo na uvuvi, thamani ya vifaa, vikundi vilivyopata. Kwa hiyo hiyo content ni ya waziri mwenyewe wa mifugo. Mimi nimetumika kama mkuu wa mkoa mwenye shughuli katika mkoa wangu kutoa taarifa ya ujio wa Mheshimiwa Rais na kuwakaribisha wote kwa pamoja kutoka kona zote mikoa ya jirani na wananchi wa mkoa wa Mwanza kujitokeza kwa wingi katika mapokezi uwanja wa ndege wa Mwanza tarehe 29 na tarehe 30 katika uwanja wa Nyamagana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.